Tumemsikia Mbosso amepita vizuri sana. Kwa nini ulimfikiria Mbosso?
Kwanza ni mtu sahihi, lakini pia ni kijana ambaye anaandika sana. Ukiangalia hiyo chorus ameandika mwenyewe kabisa. Ameandika mwenyewe na hiyo title ametengeneza kitu ambacho mimi mwenyewe kimeni surprise, lakini pia nilitegemea kwa sababu
Title pia ya wimbo.
Title hapo ametoa mwenyewe Mbosso.
Ametoa Mbosso title?
Ametoa mwenyewe. Mimi kuna jina nilikuwa nimetoa akasema
Tutalipata hapa. Okay. Kwa hiyo alikwambia kwamba tufanye aitwe Tausi.
Akasema wimbo uitwe Tausi. Baada ya kusikiza mashairi na kabla hajatengeneza chorus akasema uitwe Tausi.
Okay.
Huyu ni Tausi.
Tausi. Na hakukuwa na selection nyingine tofauti na Mbosso ambao ulifikiria before kwa Mbosso?
Mimi sasa uzuri nikiandika huwa namuona mtu kabisa. Wakati naandika nilikuwa namuona Mbosso kwa sababu mimi ni pia ni mfuasi wa kazi zake. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza kazi zake nyingi na nini, nikagundua kwamba huyu ndo anaweza kutenda haki kwenye chorus ya hii nyimbo.
Na mchakato umechukua muda gani kwenye kuandaa mpaka kukamilika?
Muda almost mwaka na nusu sasa.
Tausi.
Tausi ametumia kama mwaka mmoja na nusu mpaka leo tumeleta hewani. Tumemjadili sana, tumempanga, tumempangua, tumerekodi, tumefuta, tumetengeneza maadhi, yani imechukua almost mwaka mmoja na nusu na imetumia gharama kubwa sana na imetumia akili nyingi sana mpaka hiki chakula ambacho wanasikiliza leo watu.
Okay.
Yes.
Mchakato ulikuwa mzito sana.
Mkubwa mno. Nenda rudi, nenda rudi zilikuwa nyingi, vikao vya dharura vya saa 8 usiku. Kwa sababu wenzetu hawa unaona kama muda mwingi sana wanakuwa busy. Kwa hiyo muda ambao anaweza akapata angalau nusu saa masaa mawili ni usiku kuanzia saa 6 saa 7, saa 8 ni wimbo umerekodiwa saa 9 usiku, ambao na mimi pia ndo muda ambao natumiaga katika kuandika nyimbo. Saa 9 usiku mimi ndo muda wangu wa kuandika. Yeah. Muda mwingine unaishi usiku nafanya kazi ya uandishi.
Okay. Na wewe mwenyewe unasema kuna jina ulikuwa unafikiria tofauti na Tausi.
Ni hiyo Tausi tumefikiri kwa pamoja.
Ah, no, twende kwa pamoja. Kuna jina
Tausi. Hakuna jina lingine zaidi ya Tausi. Tausi, Tausi. Tubaki hapo hapo kwenye Tausi. Tausi ndo title ya wimbo na ndo wimbo na ndo huu hapa kwenye bio yangu.
Na kukataa labda kuona jina litakuwa labda alivyoshauri.
Hapana, ndio maana nimekuambia ni mwandishi mkubwa, ni mwandishi mzuri, ana uwezo mkubwa wa kufikiri. Mbosso wasimfikirie kama ni mtu wa kawaida.